Mnatamani kurudi Gulf na hamusemi. Si ndio umejifungua tu juzi juzi hapo. Ukadani kumefika Kenya, utaendelesha na YouTube, ufanye content, ukule YouTube ukilea mtoto. Sasa unaanza kufikiria mambo ya Gulf. Najua haujarudi. Mind you, mtoto wako ndo I think ndo anaelekea mwaka. Hata hajamaliza mwaka, hata hajafikisha mwaka. Mnaanza kuota Gulf. Mnaona sasa vile Gulf, mkiambiwa mfunge miguu zenu msizae watoto. Ona sasa mnaanza kutamani, mnaanza kupost zile video za kitambo. Who care? Lea mtoto kwa amani. Lea mtoto kwa amani. Who does that? Nilisikia hata hauna bwana. Kumekucha, salamu alaikum. Umeona Darafa kaingia Gulf, but sidhani kama ameingia Gulf, but wherever wherever. Alafu anakuja anasema ya kwamba nini? Ilikuwa kiki, mna maana ya kwamba nini? Kiki, are you a musician? Are you an actor? What were you doing, Kiki, to produce what? Hauna content, wewe sio musician, wewe sio actress, hauna business, wewe sio influencer. Unafanya kiki ya kufanya nini? Ya kuproduce nini? Ya kufanya nini? Wewe sema tu ulikuwa umependana na mwanamume wenyewe, bibi wenyewe akasema yeye hataki mke wa pili, ukabaki hapo hohehahe, ukaamua kuja huku Gulf uheal. Who does that? Yaani ilikuwa kiki, ilikuwa kiki. Ulikuwa una produce.
You know why sometimes Mungu hawezi kukubariki? It's because umebeba roho ya wivu, roho ya chuki, roho ya fitina, umejaza hivi. Mimi niliwaambianga if at all utaisikia any ex Gulf amerudi Gulf, funga mdomo, Gulf si kwenu. Gulf hizo ni countries ambazo anyone can go so long as akona documents zake na everyone anaendanga pale kufanya kazi zake. But kuna shida inakuwa na some few wa mamas pale TikTok. That's the reason nilitoka TikTok. You see someone amepost amerudi Uarabuni and you start attacking that person. Why? Gulf ni kwako? No. Uarabuni ni kwako? No. Amerudi kwako? Mm-mm. Kwa mamako? Mm-mm. But you start attacking that person because of life yake. Mind you, these are the people wenye wameishi Uarabuni kutuliko sisi wenye tushatoka huko. These are the people wameishi Uarabuni miaka nenda miaka rudi, wanarudingi Kenya wananguza kidogo fu akukaliki. Wakifika Kenya hivi mifuko ziko zero zero, inabidi wamerudi huko. Wengine ni wale walifika Kenya wakajaribu marriage kidogo hivi ikawashinda, wakajaribu everything including makawash zikawashinda, wakarudi Uarabuni. But these people are very busy attacking those people wenye wanarudi Uarabuni, trying to show them you are nothing, sijui whatever. You attack someone with marital status yenyewe ilikushinda. Kwanza mimi nimeona nimeambiwa oh, sijui nilizaa na sijaoleka. Nani hajaoleka? You know, I know one thing inawasumbua. Sijaoleka. I know one thing inawasumbua ni wivu. Ni wivu. You know they say devil can't destroy what he knows nothing about. The reason inauma sana ni because mimi Susan ama mi Charity sijawahi kuja ni wa display ya life yangu kwa social media. Na hiyo kitu inawakera sana, inauma sana. You want me to be like the way I used to be nikiwa Saudi, everything online wekea online, online. Ndo nini ifanyike? Mnadhani sijui mko na hadi uchawi kwa macho? Yeah, social media is not a safe place. It's not a safe place. Social media is a place where we post ujinga zetu zetu. Kwanza TikTok, nimewambia mara ngapi? Tuna postingi ujinga zetu zetu, ujinga zetu zetu. Enough is enough. We don't post personal lives on TikTok because kuna watu kama huyu Milly na wengine kama yeye, wachawi wa mdomo, wachawi wa macho. People who will destroy what you have. As long as wameona uko na kitu mzuri, they will destroy it. Wameona uko na nyota, they will snatch it. They will snatch it. But when you keep your life away from social media, inawauma because they don't have something to destroy you. Hata ukienda kwa mganga anakwambianga leta picha ya fulani ya fulani, leta kinini sijui whatever yake. But once hauna any item that belongs to that person, you can't ruin life ya huyo mtu. Na hivyo ndo life yangu imewashinda. Jifunzeni kusupport watu. Ukisikia tu mtu amerudi Uarabuni, bwana, be like a sister to that person because You don't know that person amepitia life gani Kenya akaamua to go back there. You don't know that person life imemkalia aje. You don't know anything about that person. So if you see someone interested in going back there, kindly mkaribishe na open arms instead of attacking that person. Nimeona hadi Darafa anatakiwa ati huyo alienda akachukua bwana wenyewe. Wewe si ulirudi Kenya na marriage ilikushinda. That is what I'm asking you. Marriage ilikushinda wewe? Si ulikuwa Kenya ikakushinda? Why should you attack someone else just because marriage imemshinda? Wanawake sijui mnakuanga aje. Wanawake sijui muko na shida. Muko na shida. Now with this kind of roho mko nazo, you will never go far in life. Put that in mind. Muliattack huyu dem anaitwa Damaris Cynthia, mumeattack, mumeattack. Sasa hata mumeshindwa mutaattack wapi muache wapi, because that girl is going far ahead of you. Mumetuma hadi mtu aende ajaribu kuharibu ndoa yake, imeshindikana. But as for me, if you want to attack me, bwana, attack me with stories za nyenye zenye uta create wewe mwenyewe, oh, sijui kulienda, sijui. Create your own stories to attack me, but for me, I will never give you any story to attack me with. Because you'll never see my personal life on social media. Ati hana bwana huo nani? Wacha iwe sina bwana kwa macho yako. After all, tulikuwa tushare. Tulikuwa tushare. Ama ulikuwa unipee babako. Tulikuwa tushare. Na hii huwe funzo kwa watu wengi. Mimi nawaambianga hii social media iko na watu wabaya muaminingi. These people watakuroga na mdomo. Wewe unadhani uchawi ni ile mtu anaenda anazunguka sijui nyungu anafanya nini? Uchawi zingine ukuwa macho na mdomo. Ulimi ni mbaya sana. Ulimi ni mbaya sana. You see someone ametoka Uarabuni, nitafika Kenya nifanye, nitafika Kenya nifanye, and you post it on social media. Once these people sees your plans like this, zinadidimia. Ujuingi plans zako zimeisha aje. But once you keep your plans private, life yako inaenda nywe vizuri sana. Vizuri sana. But ukiamua kuanikia everybody, everybody sijui nini, utachomeka. Utachomeka. If you are happy and you post your happiness, they will snatch that happiness away from you. If they can't snatch the happiness, they will destroy it. And thank God mi niko very open. Niko spiritually, macho yangu spiritually inakuanga open like this. I can never make any mistakes because by now, tangu ni join TikTok, I know vitu hii app inafanyia watu. Macho yangu ya kiroho imefunguka sana for me to fall kwa hizo traps za TikTok. And if I want to post something, I will post. But my personal life, we keep guessing. Hana bwana, sijui mtoto wake ako na mwaka, sijui nini. Hata mathematics zinawashinda, simple maths. Mi nimetoka Saudi last year. Was it January, February, March? Nilitoka Saudi Arabia March hapo, after Ramadan in fact. So mtoto wangu amefika mwaka aje? Kwani nilikuja na yeye? Amefika mwaka aje? Wacheni tabia za kuattack ex-Gulf who want to go back to Saudi Arabia. Support them. If you can't support them, leave them alone. And if mimi unaniwatchingi, mi watu wengi unikuja sana, Suzy nataka kurudi Uarabuni, and I'll advise that person. Kuna mwenye alinikujia, I don't know if anaweza ona hii video ya comment. Alikuwa huku Kenya but hakukaa Kenya due to mashida alikuwa nazo, na plan yake akikuja ilikuwa ni asirudi because amekaa miaka 7 Saudi kwa nyumba moja. But alikuja na tunaongeanga venye aliniongelesha after kurudi, nilimwambia tu nijitafute tu ukipata salary ya mwezi wa kwanza ama wa pili, because I know umerudi hauna kitu, nitafute ukipata salary ya mwezi wa kwanza. Sasa huyo dem ako na duka, mamake anauza, ako na duka, mamake ako na duka, ako na duka like boutique, si duka ya chakula, ako na duka like boutique. Anauza nguo, anauza viatu, anauza handbag, all from my ideas. Na hivi ndio mnataka watu wakirudi. But because mimi nikiona mtu anataka kurudi huwa I support that person, rudi Uarabuni knowing this and that, go hapo ukijua your plans. Sasa huyo mwenye nilipatia idea hata akitoka Uarabuni saa hii atakuwa sawa, because kuna kitu inaleta send kwa meza.
Kuna something else the family can defend on, not only pesa za Uarabuni. Mamake ako na biashara yake ana manage, anauza handbags and you know some mothers ikifika ni kwa mabiashara wako sawa. Sasa na stress na akinikuja alikuwa mtu ame break down kabisa. Niambieni kama ningekuwa mtu wa kuchekelea mtu anarudi Uarabuni, sasa ningekuwa nimevunja wangapi roho. Wanawake tusikuwe na hizo roho, na if hizi ndizo roho mtakuwa nazo, trust you me, Uarabuni will be like your home. Utafanya Uarabuni, you'll never see the matokeo of the pesa you are working for. You'll never see any development, any success in your life. Utaishingi hapo zero grazing. Kazi ni kutumikia Waarabu, pesa inaenda venye hujui, inaisha venye hujui. Why? Because already roho yako umejaza chuki, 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 kuchekelea watu, sijui nini. Umejaza roho yako vitu zenye Mungu hawezi kubariki hizo vitu zikiwa kwa roho yako. If utawahi ona mtu anataka kurudi Uarabuni ama amerudi Uarabuni, stand with that person. Whether you know the problem she has faced or not, simama na huyo mtu. Mtu akirudi Uarabuni ukuwa heartbroken sana because hiyo haikuangi plan ya mtu, ya sisi wanawake. Our plans inakuanga we go there for 2 years, come back, stay with our family and our kids and all that. But once someone amechoose kurudi, that person is very strong and hafai hata kuchekelewa hata kidogo. Tuache hizo roho. Moreover, kwa watu wenye wameishi kurudirudi Uarabuni ni kama ni kwa nyanya zao. Unafika Kenya fu, unarudi, unarudi, unazunguka, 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 unazunguka Uarabuni karibu nchi zote.